Halo, leo ninatamani niweze kuongelea kuhusiana na kitu kinaitwa hasira. Zamani kulikuwa kuna wimbo niliwahi kuusikia unasema hasira, hasara. Sikumbuki ni nani aliimba. Hasira ni nini? Hasira ni hisia ya nguvu kabisa ambayo ni asili ya mwanadamu, ni hisia ya asili kwa sababu iko ndani ya kila mwanadamu. Hata wakati fulani niliwahi kuona kwenye Biblia Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo aliwahi kukasirika. So hasira hii kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, ni asili ambayo iko kwa mwanadamu tu yoyote ambaye anaishi hapa duniani, ile hisia ya nguvu ambayo inaonekana au kujitokeza pale ambapo tunahisi tujaridhika, tunahisi tumetendewa vibaya, tunahisi kutokukubalika au tunahisi jambo fulani halijaenda sawa sawa na vile ambavyo imekuwa, na hiyo inaweza ikawa ni chanzo cha hasira pale ambapo mtu anapata maumivu, pale ambapo mtu anapata hisia za kutowezekana, pale ambapo mtu anapata sababu nyingine nyinginezo za matukio ya maisha, mikasa mbalimbali ambazo zinaweza zikamfanya huyu mtu akajisikia vibaya, akapata hisia ya nguvu ambayo ikaleta athari mbalimbali kama vile ambavyo inaweza ikasababisha magonjwa ya moyo, kwa sababu hasira inasababisha katika magonjwa ya kiafya, inasababisha mojawapo ya magonjwa ya moyo, na lakini pia katika mtazamo wa kiafya pia inaleta msongo mkali wa mawazo. Sasa hasira hii, kwa sababu ni hasira ni kitu kibaya, kwa sababu Biblia imewahi kutuonya katika kitabu cha Waefeso 4 fungu la 26, Biblia inasema hasira yenu isiendelee hadi jioni, wala msihuzunike kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Hasira yenu isiendelee hadi jioni, wala msihuzunike kwa Roho wa Mungu. Ina maana Mungu anatukataza tusiwe na hasira inayokaa muda mrefu. Sasa mbinu za kutambua au za kuishinda ile hali ambayo inapokuwa katika maisha yako pale ambapo unajisikia una hasira isiyo ya kawaida. Mbinu ya kwanza ambayo unapaswa kuishinda hasira yako ni pale ambapo utaweza kujitambua na kujielewa. Unajua, ukijitambua na kujielewa itakusaidia hata kutambua wengine na kuwaelewa wengine. Watu wengi wanatamani waelewe watu fulani. Mtu anaweza akasema natamani nikuelewe, lakini kabla hujamuelewa mtu mwingine, hebu anza kwanza kujitambua. Angalia vitu gani unavipenda, angalia vitu gani hauvipendi, angalia vitu gani vinakufurahisha, angalia vitu gani havikufurahishi. Na kwa sababu watu wengi hawapati hasira kwa sababu ya ndani, wanapata hasira kwa sababu ya sababu za nje, yani wanasababishiwa hasira, yani matukio ya nje yanaweza yakasababisha wengine wakapata hasira zaidi. Na hivyo cha kwanza kabisa jielewe. Je, mimi ni vitu gani vinanikasirisha? Ni vitu gani? Je, mimi nikikosa ninakasirika? Je, mimi nikisemwa vibaya ninakasirika? Je, mimi nisipopata kile ninachokitaka ninakasirika? Ili uweze kuwa na self control. Kwa hiyo lazima mbinu ya kwanza ujitambue wewe kwanza. Ukijitambua wewe utaweza kujidhibiti, utajua kabisa hapa inaweza nikafanyeje. Lakini pia anza kwanza kutambua sasa ile sababu ya hasira yako. Sababu ya hasira yako ni nini? Nini ambacho kinasababisha ukasirike? Lakini pia jiulize haya maswali. Nina hasira kwa sababu gani? Pale ambapo unakasirika, jiulize tu. Yani pale ambapo umekasirika au pale ambapo utakasirika, jiulize tu, nina hasira kwa sababu gani? Aha, sijapata nilichotaka. Okay. Ukishaijua hiyo sababu, sio lazima upate. Kwa sababu kwenye afya ya akili tunataka mtu awe amebalance mambo yake yote. Yaani mambo yasiwe sana au yasiwe chini sana. Yaani kwenye ukiroho tunakataa mtu asiwe vuguvugu.
Lakini kwenye afya ya akili tunataka zaidi uwe vuguvugu. Kwenye kiroho tunasema uwe moto tu, uwe au baridi. Lakini kwenye afya ya akili tunatamani uwe vuguvugu, kwa sababu kwa nini upate sana? Una shida wewe. Kwa nini ukose sana? Una shida wewe. Takiwa ubalance maisha. Kwa hiyo hayo ni maswali ya muhimu ya kujiuliza. Mbinu ya pili ya kuweza kuishinda hasira ni mbinu ya kupumua na kutulia. Kupumua kwa kina unapokuwa na hasira, vuta pumzi, alafu utulie kabla hujafanya maamuzi yoyote, kabla hata hujasema maneno. Hata kama unajiwazia mawazo hasi ndani yako, kabla hujayatoa nje, tulia, vuta pumzi. Mimi huwa nasema tena, uvute wakati unahesabu 1 mpaka 100, na uanze kinyume nyume, uanzie 199 mpaka 1. Utulie kabisa, utulie kabisa, unatafakari. Kwa sababu ukiwa wakati ule na hasira kuna nguvu ile, kwa sababu tumesema ni nguvu ya asili ambayo iko ndani pale mtu ambapo anakuwa amepata matokeo hasi ambayo nimeweza kuyasema, inaweza ikasababisha akafanya tukio ambalo ni la ajabu ambao likaleta ile hasara. Ndio maana tukasema hasira hasara. Kwa hiyo tulia kabisa. Lakini mbinu ya tatu ya kushinda hasira ni mbinu za mawasiliano. Zungumza kwa utulivu. Inawezekana unawajibika kuzungumza pale wakati ambao una hasira. Zungumza kwa utulivu, kwa kutulia kabisa. Ongea polepole, ongea unalitafakari. Je, hili neno kama mimi ndio ningeambiwa? Je, hili neno mimi ndio ningelikuwa nalisikia? Je, atalipokeaje? Anza kutafakari kabla hujasema. Zungumza. Yaani hapo ndio unatakiwa ujenge ujuzi sana wa kuwasiliana. Zungumza. Sio ule wakati wa hasira unachukua sana, unaongea maneno makali. Unaweza ukatulia ukazungumza. Na ikiwezekana zaidi kabisa, kama hauwezi kuzungumza maneno mazuri, ni heri ukanyamaza. Lakini endapo kama hasira imetokea wakati ule ambao inakubidi kwa lazima uongee, basi zungumza kwa hekima. Lakini kama sio lazima kuongea, unaweza ukasema ninadhani ninaweza nikaongea wakati mwingine. Lakini njia ya nne ya kudhibiti hasira ni kudhibiti mazingira. Ondoka katika hali ya hasira. Inawezekana ulikuwa katika tukio fulani ambalo limesababisha ukapata na hasira. Ondoka. Ondoka kabisa. Ondoka, usikae hapo. Kwa kukaa kwako hapo kunachochea ile hasira yako, inaweza ikaleta matokeo ambayo sio mazuri kwa hasira yako. Lakini mbinu ya tano, tafuta msaada wa kisaikolojia wa kuidhibiti hasira zako kwa njia nyingine nyingi za kitaalam zaidi, pamoja na mazoezi ya kina kabisa ya afya ya akili ya kuidhibiti hasira yako. Tafuta msaada, kwa sababu hasira ni hasara. Hasira imewafanya watu wengi wamefilisika. Hasira imefanya watu wengi wameua, wako gerezani. Hasira imewafanya watu wengi wamekimbia. Hasira imewafanya watu wengi wamepoteza vitu vya maana. Hasira imevunja mahusiano ya watu. Usi-entertain. Endapo unaona inakushinda, inakuangamiza, tafuta msaada wa kisaikolojia. Lakini pia mbinu ya mwisho, tafuta msaada wa kiungu. Anza kufanya maombi. Anza kujikabidhi kwa Mungu kwa huo udhaifu wako. Mwambie Mungu udhaifu wako. Semezana na Mungu kwa udhaifu wako. Mwambie Mungu, natamani unishindie hii hasira ili nisikae hapo pa kudumu. Mungu atakupatia ushindi na utakuwa na ushindi katika yeye. Lakini pia Tengeneza watu sasa ambao hawana tabia kama ya kwako. Inawezekana una hasira pia kwa sababu hata jamii ya watu ulionao ni watu ambao wana hasira pia. Kwa hiyo umeona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tengeneza watu ambao wana utofauti. Unaweza ukasema sasa nikiwa na wapole si ndio nitawaumiza? Hapana. Ukikaa na hao na wewe ndio na hasira, utaanza kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo Mungu na akusaidie. Waefeso 4 ametuambia tuwe na hasira ila isikae jioni. Kwa hiyo Mungu akusaidie, akupatie hekima za kuishinda hasira, kwa sababu hasira ni hasara. Natamani niombe kwa ajili yako, na ikiwa unatamani msaada zaidi jinsi gani ya kuidhibiti hasira yako, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba ambazo unaziona hapo, na mimi nitaona namna gani ya kukusaidia zaidi kuishinda hasira ulionao. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu sisi ni matunda yako na ndani yetu hakuna uharibifu wowote ule. Ninaongea na mtu ambaye yawezekana ndani yake ana hisia mbaya yenye nguvu hasi ambayo saa nyingine imepoteza mambo mengi kwa sababu ya hisia hii mbaya ya hasira ndani yake. Mungu wa mbinguni, yawezekana alikuwa hata hajawaza kuishinda, leo mpatie wazo la kuishinda hasira alionayo. Lakini pia yawezekana amepambana kuishinda, mpatie uwezo na nguvu za kuishinda hisia hii kali ambayo yuko nayo. Neema yako ikaendelee kumtosha na utufanye kuwa wapole kama wewe ulivyo mpole, katika jina la Yesu Kristo, amina.